Pamoja ya kwamba tahadhari mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na mataifa mengi duniani kunusuru uchumi wa mataifa yao, lakini wachumi wanaonya endapo hali isipodhibitika kwa haraka kutakuwa na anguko kubwa la uchumi. Nimezungumza na Profesa Honest Ngowi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi.
Lockdown kwa kweli sio jambo zuri kwa uchumi, lakini kwa maana ya nature ya corona inayoleta COVID-19 inakuwa ni hiyo tunasema necessary evil. Leo kwamba unavyofanya lockdown, unavyojifungia, miamala, biashara, ingekuwa ni maduka, ingekuwa ni migahawa, ingekuwa ni usafiri, navyo vinalala. Na vinalala kwa sababu ule upande wa pili ambapo tungeenda kununua, manake nao hawaji kuuza. Na sisi ambao tungeenda kuuza upande wa pili wale wa kununua hawapo.
Hatujasikia kwamba imetenga budget mahususi kwa ajili ya corona, mbali na kusema kwamba inaenda kwenye hiyo lockdown ya miezi 3 mpaka 6, lakini kuna fedha za paundi za mabilioni ambazo wametenga kurahisisha kutoa mikopo kwa wafanyabiashara na kuweka unafuu kwenye kodi. Sasa katika hatua kama hii, yani tunavyoiangalia Uingereza namna ambavyo inatengeneza mambo yake wakati huu ambapo imejiondoa Umoja wa Ulaya kwa kuweka muda mrefu hivyo, imejizatiti vya kutosha kiuchumi.
Niliandika mimi zaidi ya mwaka moja miwili mitatu iliyopita kwamba kwa kujitoa tu Umoja wa Ulaya itatikisa uchumi, itatikisa uwekezaji, itatikisa ajira, vipato vya Uingereza. Sasa hapa ndio pale tunaposema kidonda kimetiwa chumvi. Kwa hiyo kwa kweli hali inakuwa ni mbaya zaidi. Lakini ni vizuri pia tukawa na mtizamo mpana. Hili limetokea katika Uingereza, lakini kwa kweli kinachotokea Uingereza hakitokei Uingereza tu, kwa sababu Uingereza kiji lockdown kwa miezi yote mitatu, pengine ikienda sita. Tukumbuke kwamba Uingereza ni business partners wa nchi kama Tanzania. Nchi hizi zote ambazo tulikuwa makoloni yake, tulikuwa tunauza na kununua kiasi fulani kutoka Uingereza, tunategemea wawekezaji kutoka Uingereza, watalii kutoka Uingereza, misaada kutoka Uingereza.
Tugeukie Afrika. Tunajua kwa namna maambukizi haya yanavyozidi kuendelea, pengine yatatokea makubwa zaidi ya ambayo tunayasikia hivi sasa. Bara la Afrika lina nafasi gani kuangalia namna ambavyo itajiendesha katika kipindi hiki cha kusambaa kwa virusi vya korona kiuchumi?
Aha. Kwa maana ya Afrika, athari zake za uchumi kama ikitokea kwa ukubwa uliotokea huko kwa wenzetu katika kama ilivyotokea Marekani, Italia, Spain na kwingine, kwa kweli itakuwa ni tabu sana. Na ndio pale ambapo ushirikiano wa wenye uwezo unahitajiwa sana. Hapa ndipo mahali tutakapoona umuhimu wa ile, unajua Umoja wa Mataifa wameanzisha kitu inaitwa Corona Social Fund, kitu kama kile. Nafikiri ilikuwa ni proposal kutoka Norway. Itabidi tuingie mle ndani tuone tunaweza tukafaidi vipi, kwa sababu lengo ni kusaidia zile nchi ambazo ni maskini zaidi kupambana na hili.
Mfuko mahususi. Kwa Tanzania, hatua ambazo zinaweza zikaanza kuchukuliwa kwa hivi sasa za kunusuru uchumi pasipo kutegemea misaada kutoka mifuko ya benki za maendeleo ya Afrika ama hiyo misaada ambayo ya mifuko mingine imetengenezwa.
Ndio.
Hatua gani za mwanzo ambazo zinaweza zikaanza kuchukuliwa za kunusuru uchumi kwa hivi sasa?
Hatua za mwanzo ambazo ni muhimu kwa Tanzania na nimeziandikia kusema kweli ni tunasema hatua za kisera, miitikio ya kisera, sera za kikodi, sera za kifedha. Tuone kwamba uchumi unadidimia, sekta nyingi zinapata matatizo, usafiri hasa wa anga, hoteli, utalii, kilimo hasa kilimo cha mboga mboga, matunda na kadhalika. Sasa mwitikio wa kisera hasa sera za kikodi, kwa maana ya kupunguza wingi wa kodi, utitiri wa kodi, viwango vya kodi, kuleta misamaha ya kodi, kwa sababu baadhi ya watu ukizungumza nao bado wanatakiwa waendelee kulipa madai yao, yale madai ambayo wanadaiwa ya kodi kama kawaida, kama vile biashara ingekuwa inaenda kama kawaida. Lakini kwenye sekta ya hiyo ya kodi kutakuwepo hitaji ya kuwa na hatua zile tunazoita tunaita subsidy. Subsidy kwa maana ya ruzuku. Kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali itabidi ibebe gharama kusema kweli. Ingekuwa ni chakula, ingekuwa ni madawa na vitu kama vile, ambapo ukiachia nguvu za soko mtu mmoja mmoja hataweza. Kwa maana ya kwamba haya mambo ya riba katika mabenki yetu tutategemea yashuke, kwa sababu yako makampuni ambapo kusudi yaendelee lazima pengine yakope, lakini riba ikiwa juu wakati ambapo shirika itakuwa ni ngumu.
Itabidi mamlaka dhibiti ambayo ni Benki Kuu ilete pia urahisi fulani, tunasema iwe na kitu kinaitwa relaxed monetary policy, sera za kupanua uchumi. Masharti yale ya kukopa yaende chini kidogo, yasiwe makali. Mabenki yaruhusiwe kubakia na fedha kubwa kiasi fulani kwa ajili ya kukopesha.